قرآني نبض حياتي، قرآني.
Marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu katika ukumbi wa Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili. Mwanzo, kabla hatujaanza somo la leo, baada ya mapumziko mafupi, ningependa kuwashukuru wale wote ambao wanachangia katika ukuaji wa ukumbi huu, na pia ningependa kuwaomba wale ambao bado hawajasubscribe wa subscribe ili kusaidia katika ukuaji wa ukumbi huu. Bado tuko nyumbani na leo ningependa tujifunze kuhusu misamiati ambayo inahusiana na bafu na baadhi ya vitu vinavyopatikana katika bafu. Lakini kabla hatujaingia ndani zaidi, ni tuweze kupata maana ya bafu. Bafu ni nini? Alhammam au ghurfatul hammam. Bafu, ma hiya ghurfatul hammam? Bafu ni nini? Ghurfatul hammam hiya ghurfatul istihmam au al-ightisal bil manzil. Ghurfatul hammam hiya ghurfatul istihmam au al-ightisal bil manzil, ni chumba ambacho kinatumika kuogea au kwa kuoga. Umoja ni hamamun, hamamun, na vikiwa zaidi ya viwili tunasema hamamatun, hamamatun. Ma yujadu fi ghurfati al-istihmam au ma yujadu fi ghurfati al-hammam, vitu vinavyopatikana katika hiki chumba cha bafu. Majunu asnani, majunu asnani, dawa ya mswaki, dawa ya mswaki. Furshatu asnani, furshatu asnani, mswaki, mswaki. Swabunun, swabunun, sabuni. Haudhu istihmamin, haudhu istihmamin, beseni la kuogea, beseni la kuogea. Waraku alhammami, waraku alhammami, karatasi ya chooni, karatasi ya chooni. Sajadatu alhammami, kizulia kidogo cha kupangusia miguu. Tujikumbushe, alhammam bafu, ghurfatul hammam hiya ghurfatul istihmam au al-ightisal bilmanzil, ni chumba kinachotumika kwa kuoga katika nyumba. Umoja ni hamamun na wingi ni hamamatun, bafu zaidi ya mbili. Ma yujadu fil hammam, vitu vinavyopatikana katika bafu. Majunu asnani, dawa ya mswaki. Furshatu asnani, mswaki. Sabunun, sabuni. Haudhu istihmamin, beseni la kuogea. Waraku alhammami, karatasi ya chooni. Sajadatu alhammam, kizulia kidogo cha kufutia miguu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.